Mpendwa, ukiwa wewe ni mchungaji na unataka kupata washiriki, wacha wafanye uamuzi wao wenyewe. Oh, ule ambaye umelazimisha, ule ambaye umepembeleza atakusumbua. Ndio unasikia mtu anakuwa ama niondoke, ama niondoke kidogo. Yaani atakuwa anakutisha, anakutisha, anakutisha. Wacha mtu afanye uamuzi wake yeye mwenyewe.
Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia tena siku ya leo katika kipindi hiki. Uwe unajidhihirisha tu Baba kwa mtazamaji, ukaendelee kumbariki kwa hitaji ambalo ako nalo. Baba wewe ndio unajua, ukafungue njia kwa hilo hitaji. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi kizuri. Na siku ya leo nimeona ni vizuri nikaweze kuja na kutopolea siri. Leo nimekuja na maswala tofauti sana. Leo ni kutopoa siri. Ambapo utakuwa unafahamu tu kanisa la SDA. Siku ya leo natopoa siri. Kumekuwa na maswali mengi kuhusu kanisa la SDA na waumini wake. Katika mtandao wangu tu na wale watu ambao nimeweza kutana nao, pia hata watumishi wa Mungu ambao nimeweza kutana nao wamekuwa na swali ambalo limekuwa likiwasumbua kwa muda mrefu, na siku ya leo nitakuwa na watopolea tu siri wale ambao mmekuwa mkitamani sana kujua ni nini kinaendelea katika kanisa la SDA. Siku ya leo nasema uko na bahati sana, utakuwa unapata tu kujua inakuwa namna gani, inakuwa namna gani. Swali watu wamekuwa wakijiuliza, unakuta watumishi wa Mungu unakutana nao wanauliza, umwana wenu, wewe unashiriki kanisa gani? Mimi nawaambia watumishi wa Mungu, mimi mwenyewe nashiriki kanisa la SDA. Unashiriki kanisa la SDA? Tuambie siri mwana Enoch. Nini nafanyika huko? Waumini wa kanisa la SDA, kupata muumini ambaye ameweza kujifunza pale akajiunga na kanisa lingine huwa ni vigumu sana. Hiyo ni swali ambalo ni siri. Unajua kama we sio muumini wa pale. Kumbuka mimi mwenyewe mwana wa Enoch ni muumini pale, muumini typical, tipping. Yaani muumini, hata ukikata damu yangu ikimwakika tu chini utaona tu inaandika SDA pale. Yaani ni muumini, muumini damu. Ndipo nikasema siku ya leo itakuwa ni vizuri ukipata kutoka kwa ule mwenyewe wa ndani, wa ndani, wa ndani kabisa, ndani ya dhehebu kabisa. Ukaweza kujua ni nini nafanyika, ambapo ya kwamba muumini wa SDA, yaani mtu kuacha kanisa la SDA ajiunge na dhehebu lingine ni vigumu. Ni nini inafanyikanga? Siku ya leo utakuwa unapata siri, siri kwa kutafuta kitu. Sijui kama wewe umewahi tafuta kitu, ukatafuta kitu kwa moyo, yaani ukalala ukiwaza nitapataje kitu hicho, alafu ukapata siku moja umepata. Mpenzi mtazamaji, sijui wewe umewahi tafuta nini? Umaitafuta nini? Kama umaitafuta kitu kuwa MSDA, watu wamekaramika. Ukitaka kuwa MSDA mpendwa, siri na kutopolea siku ya leo utakaramika. Kutana na waumini wa SDA, uwaulize, uliza mtu ulifanya nini, ilikuwaje ukawa muumini wa kanisa hili? Oh, machungu, machungu sana. Kuwa muumini wa SDA ni machungu sana. Unaamua, yani ni kama kuingia tu ufalme wa mbinguni. Yani ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu kuachana na hili dhehebu ati ukaingia na dhehebu lingine, kwa sababu katika kuingia kuwa MSDA, sio ati ni kitu tu utaamka hivi ni unaingia. Ni ngumu. Yani ni ngumu kuingia na ni ngumu kutoka. Ni ngumu kuingia. Vile unaongea tu na muumini wa SDA, unataka labda ajiunge na dhehebu lako, ukaona akiwa mgumu kwa moyo ni mgumu, ndivyo hivyo ilikuwa vigumu kwake pia. Kuna watu wengi wamepoteza kazi zao kwa sababu ya hili dhehebu. Kwa sababu ukichunguza kwanza, tukianza nyuma kidogo, ni kanisa ambalo wanaabudu Jumamosi, na unapata ya kwamba kwa wakati mwingi kazi ambazo tunafanya,
Kazi mingi watu wanafanya siku ya Jumamosi. Labda unaenda kwa interview, unasikia pale utakuwa unaingia siku ya Jumamosi, unasema wakati unasema kidogo Jumamosi sitaingia, unakuta unapoteza kazi. Kuna wakati mtu alipoteza kazi kwa sababu tu ya kwenda kanisa. Kuna watu wapendwa ambao nimekutana nao wengi wamesema niliacha kazi kwa sababu tu ya kwenda kanisa. Yaani unaona wakati mtu amejifunza, umejifunza mafunzo ambayo yanaendelea katika dhehebu hili, mafunzo ya Injili, Injili maalum. Mpendwa, ni Injili maalum, kusoma Bible. Yaani wanafunza, ukiingia pale ni kusoma na hakuna kulazimishwa. Unajifunza na unafunzwa mpaka unakuta ya kwamba katika kujifunza mtu anajifunza, unajifunza vizuri, unaelewa Injili, unafanya uamuzi. Unajua mpendwa, wakati mtu amefanya uamuzi wa kitu, amefanya uamuzi, utagundua ya kwamba waumini wa SDA wengi wengi, hakuna ambaye aliweza kulazimishwa. Utakuta ya kwamba hakuna kulazimishwa pale, hakuna kulazimishwa kuingia katika dhehebu hili. Ni mafunzo, mafunzo ambayo yanaendelea pale. Siku ya leo nimekuja nikutopolee siri mpendwa, using'ang'ane, using'ang'ane kupoteza wakati wa, yani ushiriki wa SDA yani ni ai, yani ule ambaye ameshika neno, ameshika vile mafunzo yanaenda. Ukumbuke pale ni kujifunza. Kuna programu nzuri ya kujifunza neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu. Hakuna mzaa, hakuna toa hadithi za Abunuwasi. Ndipo huwa mnakuta ya kwamba kuna watu wengi utasikia ndipo akaokoke, akaamua kuwa MSDA. Kuna vitu mingi aliamua kupoteza, aliamua kupoteza kazi kwa ajili baada ya kusoma, akasoma vizuri. Ukumbuke siku ya Sabato ambayo ni ya siku ya saba, ukaweza kuitakasa, akaamua kuitakasa, yani akaamua kutakasa. Katika hiyo hali ni kuweka yani mkataba na Mwenyezi Mungu, kutii mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo unakuta ya kwamba inakuwa ni siri kubwa, ni siri kubwa sana, ambapo unakuta mtumishi wa Mungu unakutana na kuuliza, mwana Enoka, yeah, inakuwa namna gani? Watu wengi mmekuwa mkiuliza kwa mtandao, na nimeona ni vizuri nikaweza kuwatopolea siri. Utakuta kama kwa mfano kama mimi mwenyewe kuweza kujiunga na kanisa hili haikuwa rahisi. Utakuta ya kwamba hata nyumbani kwenyewe kitoko baba hakuwa MSDA, lakini mama akawa ni MSDA. Katika umri ya tukiwa watoko tulikuwa tunachapwa, unachapwa, unachapwa kwa sababu hujafanya kazi siku ya Jumamosi, umeenda kanisa. Kwa hivyo unaamuka mapema ukaweza kufanya kazi vile baba amekupea, ukafanya haraka haraka na ukimbia kanisani. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kama utaenda kanisa na urudi, baba kuuliza ulienda kanisa ukaacha kupalilia miwa, ukaacha kupalilia mahindi, yani ukaacha kufanya kazi yangu. Huko kwetu tulikuwa tunafanya sana kazi ya kuchimba mvuko. Unajua vuko? Tulikuwa tunachimba. Sasa unachimba siku hiyo, siku hiyo, na ndio tulikuwa tunapewa kibarua, lazima uchimbe. Unahakikisha ya kwamba umechimba. Wale ambao wanajua kuchimba fuko ile inaingia inakula miwa. Sasa unapewa kibarua, hutachimba tu haraka haraka uifikie. Unachimba kama kuanzia saa 12, unachimba saa 12, saa 1, saa 2, bado unachimba, unachimba mpaka mnafika hata saa 4. Na unajua masaa ya kwenda kanisa kama kawaida kwa program ni kufika saa 2 huko kwa kanisa. Na unajua sasa masaa hayo ukichelewa utakuwa unakuta ya kwamba kuna mafunzo yamekupita, kuna leseni imekupita, kuna kipindi cha kwanza kitakuwa kimekupita, cha pili kimekupita, leseni imekupita. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kuweza kufika mpaka ukawe MSDA na kuamuzi ambao umefanya ni kuchapwa. Mpendwa, tulichapwa. Kama mimi niliweza kuchapwa, si ati ni mza kupata hii wokovu haikuwa rahisi.
Unaweza kuta mtu alikwazwa kidogo, kuna mtu alirudi nyuma kidogo, kuna ile kurudi nyuma, lakini ukutana na mpendo na Musa, mpendo, siku hizi hawendi kanisa, kwani anasema kama unaenda kanisa lingine, unakuta anakwambia hapana, sijaenda kanisa lingine, lakini najua kanisa langu. Yaani unakuta mtu anaweza yani kuwa afadhali, anasema afadhali akae nyumbani bila kwenda kanisa, lakini anajua tu kanisa langu ni SDA, nitaenda. Mafunzo na kupata kuwa SDA haikwangi rahisi. Kutana na wapendwa ambao wameweza kupitia changamoto. Mtu atakwambia umwana weno kama kutopolea siri kamili. Si rahisi, na si rahisi kuingia dhehebu hili kwa sababu hawalazimishi. Unajua kitu ambacho unahubiriwa tu na uamuzi upakie kuwa wako wakati mnafanya uamuzi. Na hiyo ni siri ambayo SDA inatumia. Mpendo, uko pale, labda wewe ni mchungaji ambaye unafuatilia, kipindi hiki na umekuwa ukijiuliza ni nini wanafanyonga hao watu. Unajua mpaka unakutana na mtu anakuta, Bwana Enoka, tuambie mnafanyonga nini? Mlifanywa nini? Ni nini inafanyika huko? Unakuta mtu ni ngumu, ni ngumu kama mawe, ni ngumu, ni ngumu na ni vigumu. Wale ambao mmekutana na waumini wa SDA ukajaribu labda kumuongelesha ajiunge nawe akuwe mfuasi wako, yani hata kama wewe ni mchungaji labda tuseme kuomba unasombea huyu mtu, hata sadaka anaweza kupea, lakini kuwa mfuasi wake aache kanisa la SDA akufate ni ngumu, ni ngumu. Wale ambao mmekuwa mkiuliza swali, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba nimewatopolea siri. Leo nimetopoa siri kubwa. O mpendwa mtumishi wa Mungu, using'ang'ane na mtu ambaye anaita SDA. Using'ang'ane, using'ang'ane. Kama ni kumuombea, kama ni kumuhubiria, hubiri tu na uende zako, kwa sababu huyu ni mtu ambaye aliweza kufanya uamuzi, ameweza kufanya uamuzi kutoka ndani ya moyo wake kupata mtu ambaye ataacha dhehebu linaitwa SDA au mfuasi wako. Kidogo pale huyo hatakuwa kidogo ni ngumu. Wale ambao mmekuwa mkijiuliza mpaka unakuta mpendo unakasirika, mbona huyu ndugu, mbona huyu dada, mbona huyu kijana, mbona huyu ni rafiki yangu wa dhati, lakini kunifata kidogo anepa. Si kuepa, ni vile aliweza kufanya uamuzi. Mpendwa, ukiwa wewe ni mchungaji na unataka kupata washiriki, wacha wafanye uamuzi wao wenyewe. Oh, ule ambaye umelazimisha, ule ambaye umepembeleza atakusumbua. Ndio unasikia mtu anakuwa ama niondoke, ama niondoke kidogo. Yaani atakuwa anakutisha, anakutisha, anakutisha. Wacha mtu afanye uamuzi wake yeye mwenyewe. Siri kubwa, siri kubwa ambalo hii kanisa lilijua, likajua ya kwamba mwanzilishi wake akajua ya kwamba hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimisha. Na waumini wamekuwa wakipitishwa katika Bible, wanapitishwa katika mafunzo, mafunzo ambayo yuko wazi. Injili inasomwa, mstari unasomwa, wa kwanza, wa pili, na mtu anaachiwa ukafanya uamuzi wewe mwenyewe. Oh, jibu leo mmepata, nimeweza kuwatopolea siri. Oh, siri, kutana na mtu ambaye ni SDA, ukamuuliza ulipitia yapi. Kuna watu waliamua hawako kazini, lakini Mungu akawafungulia kazi zingine ambapo wanaweza kuenda kanisa kuabudu siku ya Jumamosi. Uko pale mpendwa, nawe ni mwajiri wa huyu mtu anaitwa SDA. Oh, uko pale. Natumia fursa hii kukusii tu ya kwamba kama wewe ni mwajiri wake, umuruhusu, uruhusu mtu huyu, umuruhusu yale ambaye alipitia, yale ambaye anapitia, anajikaza tu kuwa pale, lakini unakuta siku hiyo hata huyu mtu hana nguvu, hata akikaa nyumba, yani hawezi fanya kazi, ni mtu ambaye anakosa nguvu. Umruhusu. Nimekutopolea siri.
We umeajiri dada ambaye ni MSDA, umeajiri ndugu ambaye ni MSDA, umeajiri mama ambaye ni MSDA. Mpaka unamlazimisha kufanya kazi siku ya Jumamosi. Uruhusu tu yeye, umruhusu mpendwa, umruhusu tu akaweza kufanya kwenda kwa kanisa, akaweza kuabudu Mungu, kwa sababu haikuwa rahisi. Ako pale, imagine, ako pale, lakini ndani ya moyo wake anaomba kimoyomoyo. Ndipo hata siku ya leo Mungu amesema, kupitia kipindi cha kutopoa siri utakuwa unazungumza na mtu huyu ambaye amekuwa, hata kama ni mwalimu, mwalimu mkuu, umekuwa na muumini, umekuwa na dada pale, umekuwa na walimu pale, ukawaruhusu wakaenda kuabudu siku hiyo, ukawaruhusu tu. Hiyo ni siri. Mmekuwa mkijiuliza ni siri, ni siri. Usimlazimishe, mwambie wewe unaweza, hata kama we uko na mwajiri ambaye anaenda kanisa siku ya Jumamosi, uruhusu yeye aende Jumamosi, Jumapili akafanya kazi. Wewe kama unaenda Jumapili, ukaende Jumapili yako, kwa sababu ni siri. Nimekutopolea mafunzo, mambo ambayo yalipitia. Wengine walichapwa kama sisi tulichapwa. Yaani imagine unachapwa kwa sababu umeenda kanisa. Imagine yani umechapwa. Lakini hata hiyo kazi ungefanya siku ya Jumapili, kwa sababu ni siku ambayo nao ungepumzika, lakini unachapwa viboko ambayo unachapwa. Na enzi hizo tulikuwa tunachapwa mpendwa, tulikuwa tunachapwa. Na tena hizo makanisa, kanisa kulipata halikuwa rahisi, mafunzo hayo pia kuyapata haikuwa rahisi. Oh, siri siku ya leo umekuwa ukijiuliza ni nini nafanyika, nimeweza kutopolea siri. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba hii siri itakuwa inakupatilisha kwako mpendwa, pia kwa kufanya uamuzi wa kumfuata Mungu, kwa kufanya uamuzi kwa siku ya leo utakuwa unasema, kumbe hiyo ndiyo siri nimeweza kutopolea. Endelea kutufuatilia kwa mtandao, kwa siri zaidi, kwa siri zaidi. Nitakuwa naendelea kuwatopolea, nitakuwa natafuta pia watumishi wapendwa ambao ni wadhehebu, ili pia kama mimi pia nikakuletee moja kwa moja, ukasikia kutoka kwa dada, ukasikia kutoka kwa ndugu. Nitakuwa nafika kwa kanisa nikaongea na wachungaji moja kwa moja, nikawaulize hii pia hii siri, ukasikia kwa watu wawili, watatu, wanne. Kumbuka huwa nasema haya maneno ambayo nakuletea si porojo, haya ni maneno ya ukweli. Ukiniamsha hata usingizi nikwambie, nitarudia kuyasema kwa sababu ni ya ukweli, si porojo, si kuongeza, siongezi na sitapunguza. Kama kuna mtu utakutana naye muulize kama mwana Enoch anasema ukweli. Utapata mtu hata akienda wapi anasema, kanisa langu, kanisa langu. Hata wale ambao walikuwa wakishiriki SDA, alikuwa dada akaoleka, sasa anaenda dhehebu lingine, unasikia tu. Lakini hata unaposikia mtundo tu ikiimba tu tin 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 tin, unasikia, kanisa langu, kanisa langu. Uamuzi ambayo huyo mtu alifanya wa mwanzo ni uamuzi ambao ulitoka ndani ya roho yake. Wapendwa, mruhusu watu wafanye uamuzi kutoka ndani ya roho zao. Umekuwa ukijiuliza, unasema o mwana Enoch, nimekundua kumbe kwa nini. Asante sana. Endelea kupongeza kipindi, endelea kutufuatilia kwa kipindi, endelea kufuatilia kwa maswala kama haya. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba wale ambao mnaendelea kufuatilia mnabarikiwa sana sana, mnabarikiwa sana sana, kwa sababu hii ni channel, hii ni channel, huu ni mtandao. Huu ni mtandao ambao unahakikisha ya kwamba maswala ambayo mnayapata ni maswala ambayo ni ya ukweli, ni ya ukweli, kwa sababu kuna mitandao zingine ambazo zinaleta maswala ya uongo uongo. Ukipata kama kuna swala la uongo hapa katika mtandao huu, upike simu kusema hakika mwana Enoch, pika kwa studio 0738 28 16 72, pika tu kwa studio ukaweza kusema, ama utume ujumbe, utume ujumbe kwa kusema haya maswala ni ya uongo. Kama ni ya ukweli pia pika simu kupongeza kipindi. Mnapopongeza kipindi nasema ni asante. Mnapotuma ujumbe kupongeza kipindi nasema ni asante.
Swala kama hili limekuwa likisumbua watu wengi sana, wengi sana, na mtakuwa mnapata majibu siku ya leo. Ni kwa nguvu, ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia, kuweza kuleta majibu ya kutopoa siri kama hii. Uko pale, uko na jibu, siri imeshatopolewa. Sasa fanya uamuzi, fanya uamuzi, tembelea dhehebu hili, tembelea dhehebu hili kama liko karibu na wewe, tembelea ukaweza kusikia mafunzo mazuri, injili nzuri, injili nzuri mpendwa, utakuwa unabarikiwa, si kwa kulazimishwa. Si kwa kulazimishwa. Nimesema hakuna kulazimishwa. Nyimbo nzuri, lakini hasita kulazimishwa. Mtundo mzuri, hakuna kulazimishwa. Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia hadi wakati mwingine nikipata tena siri ingine, nikipata mtumishi wa Mungu, nikipata watumishi wa Mungu, nikipata swala lolote ambalo ninajua ya kwamba hili ni lazima mtazamaji wangu anayenipenda, anayefuatilia kipindi hiki, anayefuatilia vipindi hivi, anayesema Mwenyezi Mungu kamjalie uzima, atakuwa anabarikiwa. Nasema tu ni asante, asante sana Baba, asante kwa uwezo, asante hata kwa mtazamaji. Tazama mtazamaji huyu ni mtazamaji ambaye amechukua muda wake kuweza kufuatilia kipindi. Usimuache Baba, kumbuka hitaji lake, wewe ndio unajua. Peana suluhu kwa hitaji lake, peana suluhu Mungu kwa hitaji lake Bwana, hata kama amefinyika namna gani, ukapeana suluhu katika tatizo ambalo ako nalo Bwana, ingilia kati ukaweza kupeana suluhu Bwana. Ni asante kwa kuwa uliweza kuruhusu huyu mtazamaji akapata ile tatizo, na katika kupata tatizo Mungu umeruhusu pia ukaingilie, ikiweze kujidhihirisha ya kwamba wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye muweza. Baba, usiruhusu akaendelee kuumia katika tatizo hili, ili hali umeleta ujumbe, umeleta neno, umeleta maombi, imeweza kumfikia Mungu akaweza kupata uponyaji. Au mpendwa, aminia Mungu ataweza kutoa katika hilo tatizo, ataweza kupeana njia mpya kwa njia za Mungu. Ukipata njia moja imefungwa, Mungu anakuwa tayari amefungua ingine. Aminia hilo neno, aminia haya maombi, na utakuwa unabarikiwa, utakuwa unafaidika. Asante Mungu kwa kuweza kusikia ombi hili na kuweza kulijibu. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana kwako, endelea kutufuatilia, endelea kuniita tu Omwana wa Enoch. Kwa mtandao, labda uko na maoni unataka kutuma, kutumia tu nambari ya studio 0738281672. Utakuwa unabarikiwa sana sana. Hadi wakati mwingine, mimi kumbuka uniite tu Omwana wa Enoch.